Naam. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavifuatilia kwa karibu sana ni kuhusiana na situation ambayo inaendelea kati ya Harmonize na msanii kutoka Kenya, msanii ambaye ameclaim kwamba nyimbo ya Sherehe, moja kati ya ngoma ambayo ni latest kutoka kwake Harmonize, kwamba ni track yake. Msanii huyo anafahamika kwa jina la Chief Starz, ambaye yeye pia kumbe ana nyimbo yake inaitwa Sherehe ambayo aliiposti muda kidogo kwenye ukurasa wake wa YouTube. Huyu ni msanii kutoka pande za 254, namaanisha Kenya. So msanii huyu bwana ni kwamba hii sio mara ya kwanza kutokea. Tunakumbuka hata Uno pia Magix Enga producer kutoka Kenya pia alishawahi kuiclaim na ikashushwa katika kurasa wa YouTube wa Harmonize. Hii ni kama mara ya pili au mara ya tatu kama sikosei, kwa sababu hivi vitu pia vishawahi kumkuta Ibra. Maana ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwaandama sana Konde Gang. Konde Gang wamekuwa wakiandamwa sana na upande na hizi issues za claim kwenye nyimbo zao, lakini pia upande wa WCB nao pia wana vita zao ambao wanapambana, pia ni issue ya akaunti zao kuwa zinahakiwa sana na watu wa maforex na nini, huaga wanawahaki sana akaunti zao. Tunakumbuka akaunti ya Mbosso hata ya Diamond pia ilifanywa hivyo. So kila management hapa naona kuna mapambano ambao wanayapitia hususan kupitia channel zao za YouTube. Sasa hii hapa imekuwa ni kama mara nyingine tena, mara ya pili imemkuta Harmonize, nyimbo yake ya Sherehe ambayo imetoka hivi karibuni imekuwa claimed. Umeona bwana, ngoma imekuwa claimed na watu bwana wamekuwa wanajiuliza kwamba what's going on? Bwana imekuwaje mpaka nyimbo ya Konde bwana imekuwa claimed namna hii? Ni vitu ambavyo kidogo kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kwamba vinasikitisha kuona kwamba mpaka sasa hivi ngoma hiyo haijarudi online bado. Umeona, yani haijarudishwa online. Ukipita katika page ya Harmonize bado hii ngoma haukutani nayo, which means kwamba bado kuna utata ambao unaendelea, bado hawajafikia muafaka wa mazungumzo kati ya huyu msanii ambaye anaitwa Chief Starz kutoka Kenya dhidi ya management ya Konde Gang. So ngoma ya Sherehe ilitoka lyrics video, umeona, hiyo ndio ilikuwa claimed. Lakini pia kwenye upande wa audio zote zimetolewa, nadhani ni management wameamua watoe kwa sababu wanahisi na zenyewe nazo pia zitakuwa claimed, alafu mwisho wa siku Harmonize atanyimwa access na YouTube ya kupandisha kazi katika ukurasa wake wa YouTube. Kwa hiyo ngoma ya Sherehe imetolewa katika platform zote, sorry, vision zote za Sherehe, wimbo wa Harmonize zimeshushwa katika channel ya YouTube, lakini katika platform nyingine za streaming bado ipo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba bado wanalifanyia kazi behind the scene, lakini mpaka sasa hivi hatujapata mwafaka kwa upande wa management ya Harmonize kuzungumza chochote. Kilichozungumza ni kwamba tu Harmonize alisema kwamba kuna changamoto zimetokea kuhusiana na wimbo wa Sherehe, sasa hivi hauko hewani tena kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana viko nje ya uwezo wao, lakini watavifanyia kazi na ngoma itarudi, na akawasihi mashabiki zake waendelee kuenjoy wimbo huo wa Sherehe kupitia streaming platforms nyingine. Sasa huyu jamaa bwana aliyeclaim huu wimbo wa Harmonize amepata nafasi ya kuzungumza na kufunguka kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na situation au swala zima la management ya Harmonize kutaka kinachoendelea, yani kwamba nini kitatokea, kwamba wataclaim, watarudisha au la. So ni issue ambayo sasa hivi bado inafanyiwa mazungumzo, lakini yeye mwenyewe amedai kwamba kwa sababu ambayo imemfanya yeye afanye hivyo, ashushe wimbo wa Harmonize YouTube, anadai kwamba yeye pia ana wimbo wake unaitwa Sherehe na anaona kama vile wamekopi idea yote ya wimbo huo, kitu ambacho yeye ameona kwamba sio sawa. Na yeye anachotaka sio pesa, kwamba labda eti management ya Konde Gang imlipe. Hapana, yeye hataki pesa, anataka tu apewe maua yake. Yani katika ile ngoma wa mention kwamba hii idea imetolewa, imekuwa inspired by yeye Chief Stars kutoka Kenya. Umeona, yeye anachotaka ni recognition, yani wa mention tu kwamba bwana idea originated by mtu fulani. Hicho tu ndo anachotaka, hataki kulipwa, hataki nini. So hicho ndo kitu ambacho jamaa amefunguka kuhusiana na nyimbo hiyo, na kuna peji tofauti tofauti hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna peji amesema kwamba msanii kutoka nchini Kenya Chief Starz ambaye ameishusha video lyrics ya wimbo wa Harmonize Sherehe YouTube ameshare wimbo wake na amedai kwamba unafanana sana na wimbo wa Harmonize. Sasa bila shaka utakuwa unaufahamu wimbo wa Harmonize wa Sherehe. Sasa nataka nikusikilizishe kipande kidogo cha Chief Stars kutoka Kenya, wimbo wake jinsi ambavyo unavyosound.
Yeah, so hiyo ndio the way ambavyo nyimbo yake ilivyo. Kwa hiyo nimekupa in brief kutokana na kuweka mbali mambo ya copyright pia, kwa sababu ni mtu ambaye of course naelewa kabisa kwamba yuko very serious na vitu vyake, kwamba akiona kwamba hata idea tu zimefanana ana claim. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Umeona? Kwa hiyo lengo ni kukupa elimu ufahamu nini ambacho kime happen, kwamba jamaa yuko very conscious, anataka atajwe tu. Sasa je, kama ukiwa kama mdau, kama umesearch hii nyimbo kupitia page tofauti tofauti au kupitia ukurasa wake wa YouTube umeisikiliza, je, unahisi kwamba zinafanana na wimbo wa Harmonize wa Sherehe au la? Lakini kitu ambacho tumenoti ni kwamba tumecheki hapa comment ambazo za wadau wanazungumzaje kuhusiana na kufanana kwa nyimbo hizo, kama zinafanana au la. Ngoja nikuelezee hapa baadhi ya comment ambazo zimetokea. Kwa mfano, kuna mtu amesema bwana da, bwana watu mbona hakuna mfanano hata kidogo. Kiukweli huu ni uongo bwana, huu wimbo haufanani. Kuna mtu mwingine anasema bwana sema watu ni watata. Kwa sababu wanasema huu mwaka Konde sio wake tu, tusubiri labda mwaka ujao. Kuna watu wanasema hivyo kwamba Harmonize mwaka huu sio wa kwake. Of course tunaangalia kweli kwa upande wa performance ya Harmonize kwa mwaka huu bwana, hatujajua, tunaona kwamba yuko kawaida. Umeona? Tofauti na mwaka jana. Mwaka jana 2023 Harmonize ulikuwa ni mwaka wake, alifanya mambo mengi sana makubwa, lakini kwa mwaka huu tunaona kwamba amekuwa akislow down. Hata huu ni mwezi wa pili Harmonize ameshuka sana kwenye upande wa viewership huko YouTube. Umeona? Yaani ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kuona kwamba Konde ameshuka sana kwenye viewership YouTube. Hatujajua kwamba nini kinachoendelea, lakini it is what it is. Kuna mtu hapa anaitwa Rashid Musa na sababu anasema huu mwaka Harmonize kweli atachezea za uso, kwa sababu bwana nyimbo ya hao wa Kenya kiukweli ina makelele sana, haieleweki alichokiimba. Kwa mtu mwingine anasema bwana Konde hii ni kawaida yake, mwache apambane. Wanasema kwamba bwana haya huyu jamaa ana trend town tu, mbona tofauti. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana da, bwana zinafanana nini sasa hizi nyimbo, mbona ni mbili tofauti kabisa, zinafanana majina tu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kweli huyu jamaa atakuwa na kichaa. Kwa mtu anasema bwana mbingu na ardhi, hizi nyimbo hazifanani hata kidogo. Umeona? Kwa mtu anasema mbona hakuna hata mfanano kidogo kwenye hizi nyimbo. Kwa mtu anasema mbona hazifanani sasa? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema hizi nyimbo hazifanani hata kidogo, huyu jamaa ana matatizo gani? So in short ni kwamba iwapo mtu akiforce claim content yako YouTube, bwana, ukizungumza vizuri na YouTube, ukiwatumia email ukaelezea the way situation ilivyo, channel ya yule mtu ambaye ameforce claim content zako inafutwa. Kwa hiyo kama management ya Harmonize na uweledi huo, basi wataweza wakafanya hizo, wakafuata hizo taratibu kwamba wakazungumza na YouTube, umeona? Then wakiangalia YouTube wenyewe wakiona kwamba okay, hivi vitu mbona havi make sense, wanaweza wakakupa ushauri uende mahakamani wakatoa proof zote, au wakafuta chaneli ya mtu ambaye amekuclaim na wewe kazi zako zikarudishwa hewani. So hivyo ndivyo situation inavyokuwa. Kwa hiyo hivi vitu huwaga haviendage tu from nowhere. So hatujajua management ya Konde Gang inafanya nini mpaka sasa hivi, ngoma haijarudi hewani, hatujajua. Lakini huyu jamaa yeye ameweka malengo yake ni yepi, anataka tu apate recognition na sio pesa wala chochote. Ukiwa kama mdau una maoni gani, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.